Ninywe?
Ndio, kunywa, kwani usikia?
Lakini anti, mimi sina kiu kwa sasa.
Hivi alikwambia una kiu ni nani? Nimekwambia kunywa hayo maji. Ni maji ya baraka nimekupa kwa sababu zangu binafsi. Yatakusaidia kwenye masomo yako uwe na akili. Kunywa haraka.
Nini wewe?
Kamesepa fya.
Baada ya hapo nilistuka kutoka usingizini na sikujua ni kitu gani kiliendelea, na niliota katika hali fulani hivi ya kutulia. Kuna mtu alinielezea kuwa wewe una uwezo mkubwa sana wa kutafsiri ndoto, na ndio maana mzee nimekuja kwako ili uweze kunisaidia nini maana hii ndoto, maana sielewi kabisa.
Nimekuwa nikitafsiri ndoto nyingi sana, lakini ya kwako kuna baadhi ya maeneo nimeshindwa kuielewa kabisa. Labda nikuulize kitu kimoja. Kuna watu wawili ambao walikuja kukusaidia kwenye ndoto yako, kwa maana huyu kijana na yule mama, unawafahamu?
Hapo niliyemfahamu ni mmoja tu, ni huyo wa kike. Yeye ni mdogo wangu, ila kwa sasa ni marehemu. Lakini huyo wa kiume mzee simfahamu na sijawahi kumuona.
Hapo sasa nimeanza kuelewa. Kumbe huyu mwanamke anakuwa simuoni sababu amekuwa ni marehemu. Lakini hata huyu kijana pia naye haonekani. Sijui tatizo ni nini. Lakini achana nayo. Ila ngoja nikutafsirie ndoto yako kwa jinsi nilivyoielewa. Hii ndoto inamaanisha msiba.
Msiba? Msiba gani tena huo mzee?
Mimi sijui. Sijui kabisa. Ila nikiangalia hapa ninaona sketi. Na hii sketi ni sare ya shule. Hii inamaanisha atakayekufa hapa ni mwanafunzi wa kike. Lakini pia kuna huyu hapa. Huyu ni mwanamke ambaye wewe ulimuona kwenye ndoto zako na ukasema kwamba huyu ni marehemu mdogo wako. Lakini kiangalia hapa naona kuna uhusiano wa karibu sana, tena uhusiano wa damu.
Kazi. Mzee, huyo uliyemzungumzia hapo, huyo anayetakiwa kufa ni Kathe, ni mtoto wa marehemu mdogo wangu. Naomba unisaidie. Tunafanyaje mzee ili ndoto isitimie?
Sikiliza binti, mimi kazi yangu ni kutafsiri ndoto na sio kutengua. Lakini nikiangalia hapa naona kifo cha huyu binti kipo karibu sana, hakiwezi kuzuilika. Labda tunaweza kukichelewesha.
BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu.
BINADAMU WABAYA. Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wana.
Wewe. Hii. Yaani umegonga hodi, haujakaribishwa, unachungulia. Haya, unachungulia nini mwenzetu?
Samahani dada yangu. Mimi ni mgeni maeneo haya hapa. Nimeletwa na boda, ameniacha hapa. Mimi naulizia kwa mzee Bija ni wapi? Naomba nielekeze samahani.
Kuulizia kwa mzee Bija. Ndio unachungulia kwa nyumba za watu, si ndio? Takunasa kofi wewe. Kwani vipi? Una shida gani yani? Umetumwa au?
Dada samahani, nimekuuliza mida ile hujanijibu chochote, ndio maana nimegonga mara ya pili.
Unashindwa kujiongeza? Kusoma ujue tabicho juu kuangalia wewe. Ukiona umemuuliza mtu kitu hajakujibu, basi hataki kuongea na wewe. Jiongeze. Alafu umeshindwa kuzunguka kwenye mitaa yote huko, ukasoma vibao, mpaka unakuja kugonga hapa. Unajua kama unaniharibia mambo yangu? Unajua niko nafanya nini humu? Alafu mtu anakuacha, anaingia zake ndani, anafunga geti lake, unakuja kugonga tena. Unataka niongee tu nichonganishe na Mungu, si ndio eh? Sasa sikiliza nikwambie wewe. Naomba utoweke mbele ya macho yangu kabla sijaufungulia huu mdomo wangu mchafu, maana naujua mwenyewe haunaga pazia. Nikiufungulia hapa nitakuchamba wewe kuanzia juu mpaka chini, mpaka nitaitwa kwa ustawi wa jamii. Au nikunyang'anye ile gongo lako ushindwe kwenda huko wewe mzee Jibu si mzee nani huko.
Da. Samahani dada yangu, hayo maneno ni mazito, tusifike huko. Kama unavyoiona hali yangu, siwezi kutembea umbali mrefu kusoma majina ya mitaa. Na ndio maana baada ya bodaboda kuniacha hapa nimeona nigonge, nisaidie. Samahani kama nitakuwa nimekukosea.
Hebu toka hapa, takataka wewe. Au una njaa wewe? Leo sina msaada wa chakula hapa mimi. Sijui limetumwa ili kuniharibia misheni yangu tu mimi.
Vipi? Mbona umekonda?
Hebu niache na wewe. Naacheje kwenda kwenye hili mimi? Yaani kila siku tunaongea, lakini hakuna hata swala ambalo umelifanikisha wewe. Upo upo tu umekalia uzembe. Hivi jambazi gani wewe? Nakuuliza jambazi gani? Na mimi kila unalolifanya kwangu haliendi. Yaani haliendi kabisa mpaka nachoka ise. Na ndio maana leo nimeamua kufanya maamuzi magumu ili swala nifanye mimi peke yangu. Ila tu ndio hivyo yaani limeshindikana. Nilichukua sumu ile ile ambayo tumemulia mama yake, nikamwekea kwenye maji. Ili itaka kunywa tu. Kuna mtu hata sijui katokea wapi Mungu wangu, akaanza kugonga geti. Ili natoka naenda kumwangalia ambaye anayegonga geti. Narudi tena huku, sijamkuta yule mtoto. Sasa sijui amekimbilia wapi Mungu wangu. Na yote yanasababishwa na wewe. Yaani sijui niko kwenye kundi gani. Unajua nakuamini sana. Alafu Mungu unanifelisha. Sasa hivi hapa nakuja naambia eti kwa nini unakonda? Nazidi kunipa kwenye hali mimi.
Kidude mpenzi wangu, Tatizo unakurupuka, unakurupuka sana. Jaribu kutuliza akili. Nashukuru sana Mungu, hilo swala lako la kumpatia mtoto sumu halijakamilika. Right, lingekamilika ungekuwa mfungwa mtarajiwa.
Mfungwa mtarajiwa? Kivipi?
Unajua kabisa haijapita hata miezi 4 tangu tumemuua mama wa mtoto kwa sumu. Na nadhani unakumbuka nilitumia nguvu kubwa sana kuifunika ile kesi mpaka ikaonekana yule mama amejiua mwenyewe. Sasa leo unataka kutumia sumu ile ile iliyomuua yule mama kumuua na mtoto. Uone kama utaamsha upelelezi upya?
Sasa tunafanyaje? Maana unaona muda unazidi kwenda na mambo yangu hayaendi kabisa yani. Unajua mpaka nachanganyikiwa mwenzako. Sielewi yani.
Hilo usiwazi. Hii kazi nitaikamilisha kwa akili na bila kuacha ushahidi wowote. Niamini mimi. Vipi sasa? Tunafanyaje?
Wewe vipi? Tufanyaje kuhusu nini?
Sishakuja mama mtu.
Kazi bado hujamaliza kufanya. Alafu unataka mambo mengine kipuuzi. Maliza kwanza kazi, mwingine anafuata. Muone kwanza.
Kidude. Ah, aende zake huko. Mtu mwenye hela hana. Kazi tu kunionga mapenzi na kutaka nifanye kazi kwa muda anaotaka yeye. Aende zake huko, nitafanya kazi muda anaotaka mwenyewe.
Mitano.
Mimi mbili.
Mbili tatu.
Ah, tatu, tatu. Sawa, ngoja kwanza niweke na simu pembeni. Ili ni we twende.
Nitakufunga.
Tano.
Tano.
Haya.
Tano nakupigia.
Ah, tulia sasa, usipige sana. Haya.
Baba na mwana hao. Naona mnapunga upepo. Jamani kaka wangu. Umeshindaje mama? Yaani nimekuacha muda mchache tu lakini tayari nimesha kumisi. Wewe mtoto wewe, utanifanya nijue niumwe. Ninavyokupenda Kathe. Mbona umepooza bwana, changamka basi.
Hivi kwani kumbe ulitoka?
Nilitoka. Yaani alichonifanyia leo mtoto wako. We acha tu.
Kafanya nini tena?
Sisi tulikuwa tumekaa tunapiga piga story. Mara ghafla nikataka kwenda kuandaa chakula. Akanambia anti, mimi mwenzako sitaki hata ugali leo. Nikamwambia jamani kwani? Akanambia aka mimi sitaki tu, nataka chips. Nikasema aka mwenzangu, kwani mkaraishe mwanangu? Nikaingia bafu mtoto wa kike nikaoga nikajipura. Nikaenda kumtafutia mwanangu chips. Sasa nimeenda hapa kibanda cha kwanza, nikawa nimezikosa. Nikasema hapana, mwanangu leo lazima ale chips. Nikaenda kule karibu na njia nne ndo nikazipata. Nikasema nimletee mwanangu chips zake hizi hapa.
We Kathe, kwa unafanya hivyo? Yaani unaruhusu mtu mzima kule anatoka kufuatia chips mbali kote huko. Si ngombe hela tu kafuata mwenyewe.
Mimi sitaki. Habari nikiwa na mwanangu kumsema sema sitaki kabisa. Muache adeke. Asipodeke kwangu adeke kwa nani mwingine? Niache bwana. Aka. Vipi mama, nikulishe au utakula mwenyewe? Subiri nikulishe kitoto changu. Haya kula. Ah, kula basi na wewe. Au nikuonje kipenzi changu. Tafuna. Tamu eh? Mimi sitaki kabisa mwanangu pale tabu. Alafu wewe kaka, si nilikwambia uoge wewe? Yaani nguo nimezipasi tangu asubuhi. Nimekwambia nguo hizi hapa uoge. Lakini hujaoga kwa nini? Unataka mimi nikuogeshe? Usijali kipenzi changu. Toka hapa kula, nikufumue nywele, nikuoshe, alafu nikusuke. Sawa? Kula ah. Tamu eh?
Basi nimeamini.
Kwamba watu ni wabaya sana. Walikuwa wakinijaza maneno kwamba Kidude anamtesa mwanangu. Lakini leo nimejionea ukweli kwamba nampenda kupita maelezo. Inabidi na mimi nibadilike sasa. Nijitahidi nianze kumpenda Kidude. Na ikiwezekana nimuoe.
Meza sasa. He? Mbona unaangalia hivyo? Au wewe unataka?
Eh? Hapana, mimi hizo silagi. Hizo silagi kabisa kwa sababu wanazisema vibaya. Yaani mimi nakuangalia jinsi unavyomdekeza mtoto.
Nimeshakwambia. Acha kunisema mimi na mwanangu. Niache na ndugu yangu. Tupo lele lele. Aka mwenzangu, samahani babu. Kula mwanangu, kula. Namna ya meza. Sitaka basi kwa tabu. Mimi nipo kwa ajili yako mwanangu.
Nyie naona mna mipango mingi sasa hivi. Alafu isitoshe mimi nitaka kutoka muda tu. Sema wakati nataka kutoka nikamkuta Katha amekaa hapa akiwa amenyong'onyea. Ndio kaona tuwe tunacheza. Sasa kwa kuwa ushakuja, basi mimi ngoja nitoke nikuache na udugu wako lelelele kama ulivyomuita.
Haya, si tupo hapa. Ila usiku nipike nini?
Mimi kusema kweli hata sijui. Yaani mimi siwazi wala kufikiria tunakula nini. Ila muulize Kathe tu. Atakachochagua ndo utakachokipika.
Haya sawa. Eti Kathe, nipike nini leo usiku kipenzi changu?
Chochote kile anti.
Chochote eh? Chochote tu anti. Aliyekwambia ule chips zangu ni nani? Aliyekwambia ule chips zangu ni nani? Yaani mimi nimetoka huko nilipotoka, nimerudi na chips zangu ili mwenyewe nile. Wewe nakuja na chips zangu nakutania tu hivi kidogo, nakulisha na wewe unakula kweli. Hivi wewe ni mlo? Nakuuliza wewe ni mlo? Unashindwa kujishikilia wewe? Yaani roho inaniuma. Roho inaniuma kula chips zangu wewe. Amwe chips bado ipo. Alafu wewe mjinga unakuja unakula chips zangu kizembe zembe, si ndio? Sasa nasemaje? Nasemaje? Utazitapika kwa hali yoyote ile. Mshenzi wewe, si mroho wewe. Sasa utazitapika. Twende nakwambia ukatapike pale. Haraka inuka. Inuka. Inama. Zitapike. Yaani tumbo lako wewe lijae, la umeme lisijae, si ndio? Tapika. Uweze kutapika hivyo hivyo. Sasa kuzungusha. Kuzungusha kitu tumbo lako. Ai, zitoe haraka. Zitoe nimekwambia tapika. Tema zote. Tapika nimekwambia.
BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu wabaya. BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu wabaya.
Aise, jamani huyu mchungaji ni noma.
Rapashakara baba robosika.
Lakini kwa nini nitafute kazi nyingine ya kufanya nikiacha huu uchawi? Labda nianzishe library, niwarushie watu movie, nyimbo au stationery. Lakini sasa sina mtaji, nitafanyaje sasa mpaka nipate huo mtaji? Ila subiri, nitajua namna ya kufanya. Wow. Jamani, hili duka lina kompyuta nzuri kwa mimi ambaye nataka kufungua library. Au nikusanye mzigo wa kutosha nikafungua na stationery kabisa. Lakini hapana, niache tamaa. Tamaa itaniponza. Si nimeshapajua hapa. Ni kwa Mcha Mungu kompyuta, wapo Kariakoo, mtaa wa Glen Alikoma. Nitarudi tu. Subiri nishuke hivi vinanitosha. Nitarudi tu. Nitarudi tu.
Watakupotea?
Bas, nimekwisha.
Nakuuliza wewe unashanga shanga nini? Watakupotea?
Kumbe unaniona kaka.
Ndio nakuona. Unajipitia pitisha hapa, unalukaluka, unaweka kompyuta kichwani. Ila mimi nakuangalia tu. Labda nikwambie kitu dadangu. Hapa ni kwa Mcha Mungu kompyuta. Uchawi wako haufanyi kazi. Lakini pia dadangu nikutoe wasiwasi. Hivyo vitu vyote kompyuta ilivyochukua, sijui kwa sababu ya kuanzisha library yako, sijui ma stationery yako, hapo unajipatia kwa 250,000 tu.
Ni 250,000? Mbona hela ndogo sana?
Ndio hivyo dadangu. Hapa kwa Mcha Mungu kompyuta tunauza bei kitonga. Na sio hivyo tu, tuna hard disk za laptop, desktop, external case, VGA, monitor, mouse na vingine vingi kwa bei nafuu.
Kaka. Yaani kuna sehemu nilienda kuulizia nikaambiwa bei kubwa ujue. Lakini hapa kumbe ni bei ndogo hivyo. Sasa kaka nikwambie kitu. Nilikuwa naomba vitu usininyang'anye. Nisaidie tu simu yako nimpigie ndugu yangu kule nyumbani nitumie tu hiyo hela. Maana hela 250,000 mimi ninayo.
Haina shida, simu hii hapa.